Sisi tuseme Archbishop Sapit, I want to thank you, my brother, and the church. The church is the conscience of the nation. A time like this one, when everybody has been silenced, it's only the church that can speak for us. Kwa hivyo tunakuomba Archbishop na kanisa la ACK, continue speaking for the people of Kenya. Vile mulitoa taarifa hii mambo ya SHIF, is it working? Mambo ya chanjo ya ng'ombe, muko na haja naye? Sisi tunataka madawa ya binadamu, hapana ya wanyama, si ndio? So ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo, na ndio mimi nilipata matatizo pale kwa serikali kwa sababu ni mtu ya ukweli na wale ni watu ya uongo. Hata saa hii maneno ya abduction, rais alisema hakuna, alisema karibu mara tano, si ndio? Juzi akasema iko. Saa hii nimeona kibaraka yake huko, ile mjumbe anatumianga ati anadanganya wa Kenya ati hii abduction Rigathi Gachagua ndio anafanya. Ni ujinga, si ujinga? You know how, you can you respect the people of Kenya? The people of Kenya are very intelligent and you people are running out of lies. Mumedanganya watu mpaka you have started believing in your own lies. So wale vijana wamekuwa abducted hapa Embu. Iko kijana anaitwa nani? Huyo kijana alipotea, isipokuwa ni huyu mheshimiwa anaitwa Mukunji, nasikia akiongea. Kijana wa Embu ametekwa nyara. Mukunji, hii kijana mdogo ndari nyama ingihura mukua, huyu ndio anaongea. Gavana wa Embu amenyamaza, eh? Amenyamaza. Seneta huyu Mundigi alisema anaonekana, amenyamaza, eh? Huyu mbunge wenu Roko amenyamaza. Huyu mtoto wa Embu, tunataka kuuliza rais na serikali, huyu kijana mlete yeye nyumbani, na kama mumeua yeye mtuletee mwili tuzike. But it cannot be kijana ametekwa nyara, gavana alichaguliwa na watu amenyamaza, MP wamenyamaza, wamewachia tu huyu mjumbe moja, huyu Mukunji peke yake ndio anaongea. And Mheshimiwa Karemba, I want to thank you. Wewe ulisimama with your own conscience, ulitishwa, ukapewa pesa, ukakataa, ukasema huwezi piga ndugu yako. Wengine hawa walikuwa wanapewa shilingi 500,000 peke yake. Sasa waliambiwa watapewa 2 billion ya development. Imekuja hapa Mbeere North? Iko ama hakuna? So that is the problem. Na mimi niseme nikimalizia, huyu ndugu yangu huyu Lenny.